Kijana anapoingia katika matumizi ya madawa ya kulevya ni vigumu sana kutoka yeye mwenyewe. Kwa hiyo inahitajika nguvu nyingine ya ziada, ndio maana wakaweka Sober House kwa sababu ya usaidizi wa mtu ambaye ameamua kuacha hiki kitu akaweza kupewa nguvu ya kuweza kuacha moja kwa moja, lakini kijana peke yake mtaani hawezi, kwa sababu sisi tunaitaga arosto. Arosto inauma sana vibaya sana, mpaka mtu ajikaze, yani aseme labda siku ya pili yake au tatu yake hawezi kutumia, ni ngumu sana. Kwa hiyo kule inakopo kuna ulinzi, kuna watu ambao wanamwangalia, kuna watu ambao wanampa hope kwamba hiki ni kitu cha kawaida, na kuna watu wengine ambao wako vizuri sana, kwa sababu mimi hata mara ya kwanza naenda soba, wakati madawa ndo yanataka kunitoka katika mwili wangu, niliona wengine wana afya. Kwanza niliona kabisa wananiongopea, wamenileta ni mimi tu peke yangu. Lakini nimekuja kuamini kwamba hicho anachokisema ndicho, kwa sababu vitu vingi sana wanachoongelea soba, kikubwa zaidi ni kuongelea Mungu, kuepukana na makundi ya ajabu ajabu. Yaani kuna vitu ambavyo sijui nizungumze vipi. Kijana mwenzangu kama kijana mwenzangu, nakushauri peke yako hauwezi kuweza, na kuomba upate, yani uweze kupata ushauri. Na hata hii serikali wanaweza wakasema kwamba kijana acheni, kijana sijui fanya hivi, na yani mimi naomba tu kijana mwenyewe uamue mwenyewe, useme kabisa mimi sasa hivi basi, kwa sababu hata kama wakikukataza wewe bila wewe mwenyewe kuamua, wewe mwenyewe ukasema kabisa kwamba wewe achana na hiki kitu kwa sababu kina athari kubwa sana. Mimi kama mimi, watu wengi waliniona sana jinsi ambavyo nilivyokuwa. Mimi nilikuwa niko mbali sana na nilikuwa najua kabisa siwezi kutoboa katika maisha yangu na ningeweza kupoteza kabisa maisha. Lakini namshukuru Mungu kwamba nilisema basi sasa imetosha, na nikapata msaada na sasa hivi niko hivi. Kwa swala hilo siwezi. Wachache ambao nakutana nao naweza nikawaambia, lakini sio kwenda kuwafuata kule, kwa sababu kile ni kitu ambacho wao yani ni kitu ambacho mtu anakipenda. Kama mtu, yani mimi nimefanya uamuzi mgumu kama kumwacha boyfriend wangu ambaye nampenda sana. Umenielewa eh? Kwa hiyo kwenda kumwambia kumwacha kitu ambacho unakipenda sana ni ngumu sana. Wengine wanavuta bangi washapagawa, wanaweza akanipiga. Lakini kiukweli wataona kupitia mimi. Yeah. Wataona kupitia mimi na watajua jinsi gani ambavyo soba wamefanya kazi yao.
Za kulevya. Kwa hiyo tumeona tusiishie tu kuendesha sober house, watu wanakuja kupatiwa tiba. Vipi kwa hawa ambao bado hawajaanza kutumia, wanapata wapi elimu? Hizi interviews ambazo tunafanya kwenye redio, kwenye TV peke yake hazitoshi. Kwa hiyo tumeona tuanzishe hizi zinaitwa Sober House Elimu Point. Hizi sehemu tent kama hizi zitakuwa kazi yake moja tu kutoa elimu kwa jamii, ili basi wanajamii waweze kujua namna gani wanaweza kujiepusha na matumizi ya dawa za kulevya. Kwa hiyo ndio maana ndo lengo kubwa la kuanzisha hizi Sober House Elimu Point. Lakini pia kuna wale ambao wazazi hawafahamu wapi wawapeleke watoto wao waende wakapatiwe tiba baada ya kuathirika na bangi, pombe, unga na vilevi vingine. Kwa hiyo hapa itakuwa ni rahisi sana kwa mtu kupita na akapata information nzuri zaidi kwamba mtu wake sisi tunaweza kumsaidia au ni wa hospitali au vipi. Kwa hiyo pia tunakaribisha wanafunzi waweze kuja, kwa sababu hii njia inapita wanafunzi wengi sana. Kwa hiyo wanafunzi watakuja kujifunza vipi wanaweza wakasoma na kutimiza ndoto zao.
Tumekutana hapa kwa ajili ya kuzindua ya hema ambayo ni mtiririko wa muda mrefu ambao katika mpango wetu pamoja na sober house mbalimbali. Eneo hili ni eneo ambalo liko kimkakati kwa sababu ukiangalia kwamba watu wengi wanapita hapa na waathirika wengi wako maeneo haya pia. Kwa hiyo tumekuja hapa kuzindua hema hili ambayo ni moja ya mahema mengi ambayo tutaendelea kuyazindua tukishirikiana na dada Misana ambaye ni mmiliki katika sober house ambayo tumekuwa tukizisupport. Kwa hiyo lengo letu hili ni kuja kutoa elimu kwa wananchi wote, vijana kwa wazee wanaopita hapa, kujua athari za matumizi ya dawa za kulevya.